Bila shaka ni wakati mzuri wa kwenda kusikiza neno la Mungu. Nikualike wewe ambaye umejihudhurisha nyumbani mwa Bwana, uwe makini sasa, maana ni wakati wa kukumbuka usingizi, ni wakati wa kukumbuka mambo yako ya nyumbani, mambo yako ya sokoni, lakini sio lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo lake Mungu ni kuhakikisha kwamba unapokea kitu ambacho anataka leo kiingie kwako. Kumbuka kwamba katika dunia hii tunavyo vyakula viwili tunavyohitaji kuishi kwavyo, mbali na kile chakula cha mwili, lakini kipo chakula cha nini? Cha roho. Cha roho ni neno la Mungu. Hebu sasa fungulia wakati huu, wakati wa kula ni wakati wa kukaa sawa. Amen. Sio wakati wa kutoka toka wala wa kuongea ongea wala kugeuka geuka kushoto na kulia. Ni kuwa tayari kula chakula cha Bwana ambacho Mungu amekiweka tayari kwa ajili yako. Haleluya. Basi nikusihi wewe ambaye una simu kuizima, hebu iweke sawa, izime, isiache hewani wakati neno la Mungu linaendelea. Lakini wewe ambaye una katoto kanahitaji huduma zake, hebu weka tayari tayari kwa ajili yake, ili Mungu wa mbinguni atakapokuwa anatiririsha neno lake, wewe usiwe sababu. Amen. Haleluya. Basi moja kwa moja namwalika mnenaji wa leo, mtumishi wa Mungu Aminieli Hamimu, ndiye atakayeenda kutupa neno la Mungu. Hebu wakati anakuja mshangilie Yesu kwa makofi mazuri sana. Karibu sana. Tenda kuomba kwa ajili yake. Mungu Mwenyezi uishie milele, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe muumba mbingu na nchi na vyote vilivyoijaza, ni wewe yeye yule jana, leo, kesho, hata milele na milele yote, uliyesema ya kwamba utasema na watu wako kwa njia hii. Tazama nami naweka mtumishi wako ambaye umeyaweka maneno yako ndani yake, akayaseme kama inavyokupendeza. Katika jina la Yesu Kristo, nikiwa kinyume na hila za adui, nikivunja kila roho inayoweza kujiinua kinyume na neno lako ikapate kushindwa. Na alika uwepo wako Bwana juu ya watoto wako wa kike na wa kiume wanaolisikiza neno, nao wakapokee sawasawa na mapenzi yako. Nikiwa kinyume na hila za adui, nikiseta na kuharibu na kugarikisha kila mipango na kusudi na namna zote zilizosimama kinyume na neno la Mungu, sasa zikashindwe. Bali Baba wa mbinguni, tukakuone wewe juu ya mtumishi wako ambaye umemchagua, nikiamini ya kwamba kazi zake, mipango yake imesimama sasa, ya kwako ndiyo itakayokwenda kutembea kupitia mtumishi wako. Nami nasema asante kwa kuwa Mungu umesikia na umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, kupata kibali tena kusimama mbele yenu katika muda huu. Nahitaji tushirikishane maneno ya Mungu kwa muda wa dakika 30 au 35. Hamtachelewa sana, nahitaji niendelee.
Amina.
Wakati ndugu yangu anatoa ushuhuda wa yule binti aliyeokoka kule, nikawa navuta kumbukumbu ya kitu kimoja kwamba unapokuwa umeokoka utakutana na vita kubwa. Unajua, wale ambao tumezaliwa tumemkuta baba ni Mkristo, mama ni Mkristo, shangazi, mjomba, baba mkubwa, baba mdogo ni Wakristo, mna neema sana. Lakini muda mwingine mnaweza mkaitumia neema hiyo isivyo, kwa sababu hamjapitia katika vipimo, hamjapitia katika misukosuko. Kwa hiyo muda mwingine unaweza ukakutana na misukosuko ukashindwa kustahimili, kwa sababu inawezekana wakati umeokoka, wakati umezaliwa umemkuta baba akiwa katika dini hiyo na dhehebu hilo, haujapata jambo lolote, msukosuko wote ule wa kiroho. Lakini mtu ambaye ndiye ameokoka anakutana na msukosuko wa kiroho, huyo mtu chezea mbali kiroho. Jamani, si sawa?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia hata wale ambao mmezaliwa mmekutana na misukosuko kiroho, nayo pia mnaendelea kumshuhudia Mungu katika hiyo kwamba katika hili namshukuru Mungu nilipita hapa, nimevuka, sasa hivi niko hapa.
Kwamba hasa kwa ndugu zetu hawa, napokuwa nimesikia ushuhuda huo unanikumbusha sana. Unanikumbusha sana kwa sababu na mimi nikiwa nilikuwa ni muhanga katika maeneo hayo, inaumiza. Mimi nilipofikia wanatangaziana katika masinagogi asiwepo mtu wa kumsalimia. Nilikuwa naitwa Amani kabla ya Aminieli. Asiwepo mtu wa kumsalimia Amani, wala kushikana naye mkono, wala kula naye chakula, wala kufanyaje. Wakati huo na ndugu zangu wamesema sasa basi, yaani mimi nikabaki naelea tu napata faraja kwa sababu nimeokoka, na muda ninapokwenda kanisani ndio napata faraja kwamba nina ndugu katika Bwana.
Amina.
Lakini muda huo inakuwa ni ngumu kweli kweli. Nilikuwa nikipita hata napotamani kusalimiana na jamaa zangu ambao tulikuwa tunapendana nao sana, walikuwa wanasema bye bye wewe na sisi, kwa sababu umelitaji, umeingia katika upande mwingine, au uko pamoja na sisi. Kwa hiyo yule mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako kweli, mnakula naye, mnashibishana naye katika kujengana. Unajua kipindi sisi tulikuwa tunajengana katika mfumo wa imani nyingine, lakini leo amekukana kabisa, amekukataa. Faraja unaipata kwa Yesu na kwa watu wa Mungu ambao wameokoka, mnakutana nao, mnafarijiana, nasema asante Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kweli ni kuombeana kweli. Namkumbuka hata mchungaji wangu ametangulia katika mbele za haki, Mchungaji Tino Nilageza alikutana na vitisho vingi sana juu yangu na kutafuta kuuawa kwa ajili yangu mimi, kwamba huyo ndo anayekupa kiburi na kanisa lake. Mchungaji yule naye akasimama akasema, liwalo na liwe, nasimama na Aminieli. Da, kweli ikawa ni ngumu, lakini ni kweli unapokuwa umepita katika mazingira hayo, unahitaji msaada na neema ya Mungu sana, na unahitaji watu wa kusimama kukuombea wewe. Sikuwa na ratiba na kufikiria kwamba naweza nikachumbia nioe, lakini wakasema watumishi wa Mungu akasema na mimi sasa uoe, manake familia, ndugu zako wamekataa na hauna mtu mfariji wa kukusaidia jambo lolote, hata kupata tatizo usiku wa maneno wa manane, hakuna mtu wa kukusaidia. Akasema lakini mimi sijawa tayari kuchumbia. Akasema unalazimika tu sasa. Somo nililiacha akiba, lakini wakati ninajaribu kuliandaa ile somo la nani, nikawa nakataliwa kabisa, nafsi nakataa kwamba hauandai hilo, utaandaa somo lingine tofauti na hili. Kila ninapojaribu kuliandaa ile somo likawa linakaa pembeni kabisa kabisa, mpaka pale nilipofunua neno lingine likawa limemata, kaonekana kwamba ni hapo. Nafikiri kadri siku zinavyoenda tutalimalizia ile somo. Kuna somo ambalo tulijifunza siku za mwisho na mpinga Kristo. Tukaenda nalo tukasema kwamba tutajifunza baada ya hilo limeambatana na somo la wakati kanisa lipo hewani katika kipindi kile cha miaka 7, tutakuwa na nyakati tatu. Tutakuwa na baragumu 7, tutakuwa na vitasa 7, na tutakuwa na mapigo 7. Baragumu 7, vitasa 7 na baragumu 7. Kasema tutaenda na hilo somo, lakini sijapata kibali kulifungua na kulifundisha hilo somo katika siku ya leo. Naomba kile ambacho Bwana ameandaa katika muda huu kwa dakika hizi chache basi tukipokee, kwa sababu ndicho Bwana amekiandaa kwa siku ya leo kwamba tuweze kupokea. Kanisa, haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nataka sasa tuwe pamoja. Naomba uniazime tu masikio yako kwa muda mchache sana, Nitasimama kwa muda mchache sana, lakini kama tunavyojua kwamba leo tumepata kanisa jipya. Leo tumepata kanisa jipya. Limezaliwa kanisa lingine. Kanisa linaanzia na mtu mmoja. Kanisa sio jengo hili. Hili linaitwa ni jengo, lakini kanisa ni mimi na wewe. Haleluya.
Amina.
Kanisa ni mimi na wewe. Kwa leo limepatikana kanisa jipya. Kichwa cha habari katika somo la leo tunajifunza, kama unaandika, andika somo la leo, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Tunajifunza, na leo hii tunahitaji kusimama na kuendelea kumsihi Roho Mtakatifu ashuke ndani ya kanisa, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kiini cha kanisa. Mkristo, kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe ni vigumu kushinda jaribu lolote ambalo linaweza likakuinukia katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu ni kiongozi katika maisha yako.